Na nikupongeze tena kwa mara nyingine kwa hatua mbalimbali ambazo umekuwa ukizichukua tangu umeingia madarakani, ikiwemo kuhimiza umoja na mshikamano miongoni mwa wananchi wa Malawi, lakini zaidi kwa msisitizo wako katika kupambana na rushwa, kujitegemea na kuwahimiza wananchi kufanya kazi. Kwa hakika mambo hayo ni muhimu sana, sio tu kwa Malawi bali pia kwa bara letu la Afrika. Afrika haiwezi kujikomboa kiuchumi endapo vitendo vya rushwa, wizi, ufisadi vitaendelea. Ripoti kuhusu illicit financial flow inaeleza kuwa bara la Afrika linapoteza takriban dola za Marekani bilioni 50 kila mwaka kwa sababu ya vitendo vya rushwa, wizi na ufisadi, ambapo kati ya mwaka 1980 hadi 2009 Afrika ilipoteza kiasi cha dola za Marekani trilioni 1.4. Kiasi hiki cha fedha ni kikubwa na kama kingebaki kwenye bara letu kingeweza kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi kwenye nchi zetu. Hivyo basi nakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuonyesha nia ya kupambana na rushwa na ufisadi. Na kwa bahati nzuri tangu umeingia madarakani umeonyesha kuyaishi yale unayoyasema. Unasema na kutenda. Tayari umevunja bodi takriban 60 za mashirika ya umma na kuchukua hatua kwa viongozi na maofisa waandamizi wa serikali wanaotuhumiwa kujihusisha na vitendo vya rushwa. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Kuhusu kujitegemea, hili nalo ni jambo zuri. Bara la Afrika haliwezi kujikomboa endapo litaendelea kutegemea misaada kutoka nje. Malawi ni tajiri, Tanzania ni tajiri na Afrika ni tajiri. Tuna utajiri wa kila kitu na wa kila aina, ikiwemo nguvu kazi ya kutosha, ardhi yenye rutuba pamoja na maliasili mbalimbali, bahari, maziwa, mito, mabonde, madini, mafuta, gesi, misitu, wanyamapori na kadhalika. Utajiri huu unao uwezo wa kutuletea maendeleo bila kutegemea misaada. Misaada ije kutuongezea nguvu pale tunapopungukiwa. Na kupongeza pia kwa kuwasisitiza wananchi wako kufanya kazi. Jambo hili nalo ni muhimu sana. Bara la Afrika kamwe haliwezi kujikomboa endapo wananchi wake hawatafanya kazi. Kazi ni utu, lakini pia ni msingi wa maendeleo. Kwa hiyo nakupongeza Mheshimiwa Rais kwa kuwahimiza wananchi kufanya kazi. Na swala hili bila utakuwa umelipata kwenye vitabu vitakatifu, kwa sababu vyote vinahimiza swala la kufanya kazi. Lakini niseme tu kwamba hivyo ndivyo ilivyo, kama tunafanya kazi mambo yote yanafanyika. Kwa hiyo narudia tena kukupongeza Mheshimiwa Rais kwa kuweka msisitizo kwenye mambo hayo matatu: kupambana na rushwa, kujitegemea na kufanya kazi kwa bidii. Na binafsi naamini endapo kila Malawi na kila Mtanzania na kila Mwafrika atayazingatia na kuyatimiza, Malawi na Tanzania na Afrika kwa ujumla zitaweza kujikomboa kiuchumi. Mheshimiwa Rais Dr. Chakwera, ziara yako hapa nchini inatoa fursa ya kukuza zaidi uhusiano kati yetu. Kama ulivyofahamu, tangu enzi na enzi nchi zetu mbili zimekuwa na mahusiano mazuri ya kindugu, kihistoria na kirafiki na ujirani mwema. Na hii bila shaka ndiyo sababu kwa baadhi ya watu wazima watakumbuka kwamba kuna nyakati, hususan wakati wa uongozi wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere, baadhi ya watu wenye asili ya Malawi walipewa dhamana kubwa kwenye serikali ikiwemo uwaziri, ujaji na kadhalika. Na uhusiano wa namna hiyo umeendelea mpaka sasa.
Mathalani leo hii ukienda kwenye maeneo.